Nataka nikupe siri ya kuinuliwa kiuchumi kwa njia ya kimungu. Kila mmoja ana baraka zake, kila mmoja ana mahali pake ambapo Mungu amemwandalia, na kila mmoja ana kitu chake ambacho Mungu amekiandaa kwamba akifanya kitu hicho hatatumia nguvu kubwa, atafanyikiwa na ataweza kuinuliwa. Changamoto inakuja, unawezaje kusimama katika uchumi bila kuyumbayumba? Ikiwa kuna nguvu za giza, kuna chuma ulete, kuna mambo ambayo yanaendelea, vijicho na vitu vingine ambavyo ni vya kukatishana tamaa na kurudishana nyuma, unawezaje kusimama na kuendelea kulingana na zile baraka ambazo Mungu amekubariki au Mungu ameziachilia kwako? Hapa ndio ambapo wengi wanaferi, hapa ndio ambapo wengi wanaanguka. Namna ya kulinda ule muujiza, namna ya kulinda yale mafuta, namna ya kulinda lile joto la kiuchumi ni kwamba unainuka baada ya muda fulani unashuka, unainuka baada ya muda fulani unafukuzwa, unainuka baada ya muda fulani unakuta tena uko hivi. Unawezaje kusimama bila kuyumbayumba katika kile kidogo ambacho Mungu amekupa na kupitia hicho kikaweza kubarikiwa? Mwanzo mimi nilikuwa nikihangaika na vitu vingi sana kwa sababu nilikuwa sijajua ni wapi ambapo Mungu ameniitia sehemu ambayo ni baraka yangu. Nikagundua kwamba Mungu amenipa neema mimi niombe na kutamka kwa ajili ya watu, na nikishaomba na kutamka juu ya watu, Mungu anaenda kufanya kwa watu, na mimi Mungu anajua namna ya kuweza kunibariki. Ni nini? Ni kwamba nilijua position yangu ya kiuchumi, namna ya kuweza kuinuka kiuchumi. Kuna mahusiano kati ya mimi na Mungu, na kuna mahusiano kati ya mimi kuifanya kazi ya Mungu. Nisipoifanya kazi ya Mungu na kuwa busy na mambo yangu, najikuta kuna mambo hayaendi. Ni kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu ameniitia nifanye, na nikifanya kinyume na vile ambavyo Mungu ameniitia, nikisema kwamba nipambane na kile ambacho pengine nahisi kinaweza kuniinua kiuchumi, wakati mwingine unakuta ndio kinanifelisha kiuchumi. Ni kwamba kila mmoja na kitu chake, kila mmoja na namna yake. Huyu ameitwa hivi, huyu ameitwa hiki, huyu amewekewa hiki, amewekewa hiki. Jambo la muhimu si kuiga. Usiige neema, usiige neema. Kila mmoja na neema yake. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, na ukikitambua kitu hicho, ukisimama vizuri, Mungu atakubarikia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 26. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 26 kuanzia mstari wa kwanza. Na itakuwa ukisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, iwe urithi, kuimiliki na kukaa ndani yake. Mungu anawaambia sasa wana wa Israeli, anawaambia wana wa Israeli tena mmoja mmoja kwamba itakapokuwa Mungu amekupa neema au nafasi ya kuingia kwenye ile nchi ambayo Bwana amekuahidia na sasa umeifikia na kuikaa ndani yake, Mungu anamwambia kwamba twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapokuchagulia Bwana, mahali pale atakapokuchagulia Bwana Mungu wako. Utaona kuna mahali ambapo Bwana anakuchagulia kupafanya, mahali ambapo Bwana anakuchagulia kupeleka hiyo malimbuko ya ardhi. Kuna kitu muhimu natamani niingize ndani yako. Natamani kuambia kwamba ukitaka ufanyikiwe na uinuliwe, ukitaka ufanyikiwe kiuchumi, kufanyikiwa kwenye jambo lolote ambalo pengine unamuomba Mungu na unapambana nalo, kwa namna yote ukitaka ufanyikiwe, jitahidi na jifunze kuwa mtu mtoaji. Utoaji ni kitu muhimu sana. Watu wameinuliwa kwa kutoa. Mimi mwenyewe namtumikia Mungu, ninapokea, lakini nimejifunza kutoa. Napotoa ndio ninafungua milango ya kupokea. Mtu ambaye ni mgumu kutoa ni mtu ambaye hawezi kuona mipenyo ya kudumu katika maisha yake. Yaani ukitaka uone baraka zinaingia, lazima na wewe ujifunze kuwabariki wengine. Unapowabariki wengine, nao wanasema ubarikiwe. Kwa hiyo baraka na kwako inarudi. Kwa hiyo ukiwa unasema tu wewe barikiwa, wewe unawabariki wengine alafu wewe hakuna anayekubariki, maanake hakuna kiwango ambacho kinaweza kikaongezeka. Kwa hiyo jifunze kuwabariki wengine. Jifunze kuwabariki wengine, na si tu kuwabariki watumishi wa Mungu peke yake. Jifunze kuwabariki wengine. Nitakupa maandiko muhimu hapa ambayo yatakuongoza. Ni watu gani ambao unaweza kuwabariki? Ni watu gani ambao unaweza ukawabariki pale ambapo Mungu anakubariki? Maanake Mungu alitupa mwongozo muhimu. Mungu alitupa mwongozo muhimu ni namna gani ya kushare baraka, ni namna gani ya kuwabariki wengine, ni namna gani ya kufanya wengine waweze kubarikiwa kupitia wewe. Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 12. Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kumtolea zaka, anasema umpe zile zaka Mlawi, umpe zile zaka Mlawi. Alafu anasema na mgeni na yatima na wajane wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Ndani ya malango yako na kushiba. Sasa nitaanza kutafsiri. Mlawi ni nani? Mlawi ni mtumishi wa Mungu anayesimama na wewe kuomba. Ni mtumishi wa Mungu anayekuombea. Hawa ni watu muhimu sana. Jifunze kuwabariki. Jifunze kuwabariki. Yaani jifunze, wakati mwingine unaweza kuona kama unapoteza. Amini tu kwamba upotezi unapanda, kwa sababu Biblia imeamuru Walawi wale kile ambacho Mungu amekubariki. Jifunze kula na Walawi. Walawi ni watumishi wa Mungu. Walawi ni wale wanaofanya kazi ya Mungu kweli. Jifunze kuwabariki wale wanaokuombea. Lakini pia anazungumza baada ya kumpa Mlawi, anasema kwamba na mgeni. Mgeni ni yule mtu anayekuja kukuomba. Anasema naomba unisaidie hiki. Umfahamu, anakuambia naomba unisaidie hili. Naomba nitie moyo kwenye hili. Naomba nitetee kwenye hili. Jifunze kuwa mtoaji. Mtu mwenye moyo wa utoaji ana mafanikio makubwa. Mtu mwenye moyo wa kutoa, oh my God. Kama kuna kipindi umewahi kutoa, hem niambie kama uliwahi kupungukiwa. Ni kweli unaweza kuonekana kama unapoteza, lakini ni mbegu unapanda. Ni mbegu unapanda. Nakwambia ukweli. Hii ni siri, nakwambia ukweli. Hata kwenye mamlaka ya giza utaona kwamba huko nako wanatoa. Huko nako wanatoa. Kuna mtu anasema ukitoa utakuwa maskini. Ni kweli, ni maneno ya watu wanazungumza, lakini nakupa siri hii. Hakuna mtu ambaye amewahi kusimama sawasawa kiuchumi pasipo kuwa mtu wa kutoa kwa wengine, pasipo kuwainua wengine, pasipo kuwagusa wengine. Jifunze, Mungu akuingizie moyo huo. Mtu mwenye moyo wa utoaji ni mtu anayeweza kupokea. Unakuta umetoa alafu Mungu amekufanyia njia bali pasipokuwa na njia, umepata tena kwa namna nyingine, umepata tena kwa njia nyingine, kwa sababu baraka huwa inaenda kwa baraka. Yaani unapobarikiwa, unapobariki wengine, baraka inazaa baraka. Lakini unapojilimbikizia kwamba mimi nataka hivi, mimi nataka viwe vyangu, wakati mwingine unajitengenezea laana, unajitengenezea mikosi. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu anawaambia sasa, anawaamuru kwamba wageni, mgeni ni yule anayekuja kwako. Huwezi kujua. Wakati mwingine unaweza kukuta umempokea malaika, umemkaribisha malaika, umemsaidia malaika. Ni vizuri kuwa karimu wageni. Ni vizuri sana kuwa karimu wageni. Unapowakarimu wageni, yoyote yule anayekujilia, sio yule mgeni ambaye unamfahamu. Mgeni ni yule ambaye humfahamu. Wakati mwingine unaweza ukajikuta umejichotea mibaraka ya kimungu. Saidia tu, jitolee tu, inua tu wengine, wainue wengine, utaenda kumuona Bwana. Wainue wengine. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 2, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa njia hiyo ya kuwafadhili na kuwakarimu wageni, wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo jifunze kuishi vizuri na wageni. Jifunze kuwabariki wageni. Utaenda kumuona Mungu akikuinua kwa viwango vikubwa na vya ajabu. Lakini kuna watu ambao tunaona hapa nje ya wageni, anasema yatima. Yatima, jifunze kuwasaidia, kuwahurumia. Jifunze kuwabariki. Bariki yatima, wasaidie yatima, ni watu muhimu sana. Kumbuka kwamba hawakupenda kuwa hivyo. Kumbuka kwamba hawakutaka kuwa hivyo. Ukitaka uachilie baraka na iende mahali pazuri, peleka kwa yatima pia. Wakumbuke yatima, waone yatima, wasaidie yatima. Wakati mwingine tumekuwa tukiweka mfumo wa kuweza kugusa maisha ya yatima, kuweza kuwasaidia yatima, kuwapatia kile ambacho wanakihitaji ili kuwafanya wafurahi. Wanapofurahi yatima, umemfurahisha Mungu. Kuna wakati Yesu akasema kwamba nalikuja kwenu ni uchi, mlinipa nguo. Nalikuja na njaa, mlinipa chakula. Watu wakasema sasa ulikuja lini, kwa namna gani? Yesu akawaambia kwamba ni hao watu ambao mlikuwa mnawasaidia. Kwa hiyo wakati mwingine Yesu hawezi kuteremka kutoka mbinguni akaja kuchukua sadaka yako. Sadaka yako unaipeleka kwa watu kama hawa, unakuwa umefanya kwa ajili ya Mungu na utaenda kumuona Mungu katika viwango vikubwa, kwa sababu maana kufanya hivyo ni kuweza kufanya moyo wa Mungu ufurahi. Yakobo 1 mstari wa 27 anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao. Ukifanya hivi utaenda kumuona Mungu.
Utaenda kumuona Mungu atakuinua sana sana kiuchumi. Sana sana sana. Utaenda kuona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yako. Lakini anasema na wajane vivyo hivyo, wajane wasaidie wapate kula ndani ya malango yako. Wakaribishe wajane, wasaidie wajane, wasaidie wajane, wainue. Japo sio kila mmoja anafaa kusaidiwa. Kuna wale wajane kweli kweli, na sio kila mtu anayeomba msaada basi unaweza kumsaidia. Wakati mwingine inahitaji roho akuongoze, usikie ndani ya moyo wako msukumo na amani. Wengine wako ni maagenti, ukiwapatia ndio umewapatia ile nyota yako. Wengine wako kwenye mabarabara, wengine wako sehemu fulani fulani. Nimewahi muombea mtu baada ya pepo kulipuka alikuwa amefungwa kiuchumi, kumbe aliwahi mpatia mtu msaada, kumbe ndo akatoa nyota yake kabisa. Kwa hiyo inahitaji pia roho wa Mungu akuongoze. Roho wa Mungu akuongoze. Wako maagenti ambao wako kazini, inahitaji pia umakini, lakini isikufanye uvunjike moyo. Hata kama uliwahi kumsaidia mtu ambaye alikuwa sio sahihi, watu sahihi wapo, unaweza kusimama nao na kuwainua. Mambo haya yatakufanya uweze kuinuka sana kiuchumi na familia yako ikamuona Mungu kwa viwango vikubwa, na utaona Mungu akifanya mambo makubwa sana katika maisha yako, kwa sababu hii ni principle ya kiungu. Mwisho, wakumbuke wazazi wako. Kama una wazazi, una ndugu ambao ni wahitaji, wakumbuke pia. Wakumbuke pia, wabariki. Wabariki, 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 utaenda kumuona Mungu. Kumbuka wazazi kama wapo, na kama wako, kumbuka watu wa nyumbani kwenu. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki kupitia fundisho hili. Lifanyie kazi, utaenda kumuona Mungu. Siku moja utanipa ushuhuda kwamba mtumishi, kweli nimeona uchumi wangu ukiinuka. Kweli nimeona Mungu akinibariki. Nimeona ulinzi. Hata magonjwa yanaweza katoka kwa njia hiyo. Nakwambia hata kama kuna kitu kilikuwa kigumu kwako, ulikuwa uoni mpenyo, fanya hivyo. Sio tu kwa zaka, hata tuamua, sema Mungu nafanya hivi kwa ajili ya utukufu wako. Nafanya hivi kama mbegu yangu. Utaenda kumuona Mungu. Mungu akubariki sana. YouTube channel Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Unahitaji kuwasiliana nami katika WhatsApp yangu moja kwa moja, nimekuwekea namba kwenye screen yako. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.